Kuwashukuru sana wanahabari, media zote kwa kazi kubwa mnaoifanya kwenye mpira wa nchi hii na kwenye klabu yetu. Kimsingi sehemu kubwa ya wanahabari, kama si wote, mnafanya kazi kubwa sana. Kama ilivyo binadamu yoyote yule anakuwa na mapungufu na yako mapungufu ya kikazi, lakini kwa sehemu kubwa, kwa niaba ya klabu ya Simba tuvishukuru vyombo vyote vya habari vyote, nikimaanisha vyote na kusudia vyote. Kama wako wachache ambao kwa maslahi yao wanaamua kuisema vibaya Simba, sisi tunachukulia ni changamoto, hata kama changamoto zenyewe zinakuwa za ubinafsi zaidi. Ndio maana ya taasisi. Lazima mkubali tu, hamwezi kupendwa au kuandikwa inavyostahiki na vyombo vyote, sababu hapa tuzungumzii kuandika mazuri tu, kuandika yanayostahiki. Kwa hiyo tunawashukuru Simba na tunaomba muendelee kuutangaza mchezo wa mpira, kuupigania na kuendelea kusema na kuandika yale yenye maslahi kwa nchi. La pili, leo nina mambo machache, sio mengi. Na jambo la kwanza ni kuhusu maandalizi ya mchezo wenyewe. Wa Algeria wametumia email sasa hivi ndio imeingia, na ndio maana nikachelewa kwa dakika hizi 10. Watafika tarehe 10 usiku, na maana watafika hapa siku ya Alhamis. So far sidhani kama kuna maelezo watakuja na msafara wa watu gani, lakini watakuja Alhamis usiku, wataingia hapa saa 4, na sisi kama ilivyo desturi na kanuni na taratibu tutawapokea, na bila shaka siku ya Ijumaa watatrain uwanja wa Taifa ambao utatumika kwa mechi yenyewe. Kikosi chetu najua kipo Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup, na leo inacheza mechi ya mwisho ya makundi dhidi ya Mlandege. Kesho kwa sehemu kubwa wachezaji waliopo Zanzibar watarejea Dar es Salaam. No matter tumeingia nusu fainali au hatujaingia, kwa sababu nyote mnajua tuna kibarua na tuna utumwa wa nchi kwenye Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ya wachezaji waliopo Zanzibar kesho watarejea Dar es Salaam asubuhi, na wachezaji wa kikosi cha pili wataungana na wale wachache ambao watakaobaki iwapo kama tutafuzu kwenye semi final kucheza mashindano yale ya Mapinduzi. Tunayapa na tumeapa umuhimu mkubwa wa mashindano yale, na nyote mmeshuhudia tumepeleka kikosi kamili tukiamini Zanzibar ina wapenzi wengi wa mpira, lakini tukiamini sherehe za Mapinduzi zinatakiwa zienziwe na Watanzania wote. Kwa hiyo ndio maana tumepeleka full muziki na raha iliyopatikana Zanzibar kila Mtanzania anajua. Sio tu kushinda, lakini kuwapa burudani. Unajua Zanzibar wanapenda vitu vya raha raha. Kwa maana wakati mwingine ujioni wenyewe uburudika na taarab, wengine huenda foro kula vitu laini laini, batata za urojo na hivi. Ndio walivyozoea, ndio silka zao, na sisi tumeenda kuwapa starehe.
Entertainment football. Watu waburudike, Wazanzibari wanapenda, ndio maana kina Chama wakamara wanafanya daggling kidogo, ni mambo wanayoyapenda Wazanzibari. Wazanzibari hawapendi mambo magumu magumu, kula ugali una sura nyeusi hapana taka Wazanzibari. Kwa hiyo sisi tumewapelekea raha zao na bila shaka wameburudika, na inshallah raha zitaendelea zaidi kwa kikosi kitakachobaki kikiunganishwa na kikosi chetu cha timu ya vijana ambao ni mabingwa wa under 20. Nafahamu kwa miaka mingi tumekuwa tukilitawala soka la vijana nchi hii, na kocha Nico Kiondo, Musa Hassan Mgosi na Nico Nyagawa wataungana na timu itakayobaki na timu ya under 20. Lakini katika mashindano yale tumepata athari ya kupata majeruhi au ya mchezaji wetu mmoja Erasto Edward Nyoni, mmoja wa wachezaji waandamizi wa klabu yetu, mchezaji mwenye uzoefu, mchezaji wa kimataifa, aliumia kwenye mchezo dhidi ya KMKM. Ni majeraha huwezi kuyaita madogo, lakini si makubwa kiasi hicho kama ambavyo baadhi ya watu walivyonukuu au walivyoandika. Ameumia, lakini si kwa kiwango kile na tafsiri ile. Alipata vipimo vya awali Zanzibar, lakini jana, siku nzima ya jana, jopo la madaktari wa Simba kwa ushirikiano mkubwa na madaktari wa taasisi nyingine lilifanya vipimo vya kina zaidi vya uhakika, na imejulikana sasa kwamba Erasto, kwanza tunachoshukuru, hatahitaji operation kwa maumivu au kwa majeraha aliyopata, hatahitaji kufanyiwa operation ya aina yoyote. Anachohitaji ni tiba maalum na mapumziko. Utakuwa na tiba maalum atakayopata kulirejesha goti lake katika hali nzuri, lakini na mapumziko ya kutosha. Kwa hiyo natarajia as soon as possible, pale ambapo atakuwa yuko sawa, atarejea uwanjani. Kimsingi ni kwamba inshallah katikati ya mwezi ujao tunaweza tukamuona tena Erasto kama mambo yatakwenda kama matabibu walivyotuambia. Swala lingine nitaka kuzungumza ni la utaratibu wa mchezo wenyewe wa Jumamosi. Kwanza niweke very clear, Al Saoura ni timu nzuri, kuingia tu kwenye 16. Yaani unajua timu 16 hizi, timu 16 hizi ndio timu bora za Afrika so far. Yaani bingwa wa mashindano ya klabu bingwa Afrika atapatikana kutokana na timu 16. Na Simba ni sehemu ya hizo timu 16. Kwa hizi ndio timu bora 16 kwa msimu huu. Zitajichuja, zitakuja 8, zitakuja 4, zitakuja hatimaye 2, baadaye atapatikana bingwa. Kwa hiyo kuingia tu kwenye group stage, hata kama si timu kubwa, imeanzishwa miaka mingi, lakini kuingia tu na kutoka tu katika taifa la Algeria, kwa hiyo haiwezi kuwa timu dhaifu. Kwa hiyo sisi Simba kama Simba, kwa maana club, tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa, timu nzuri, lakini sisi tumeweka malengo. Lengo letu la kwanza lilikuwa kuvuka group stage. Nadhani nilisema hapa mwaka jana, tutakapokwenda kushiriki klabu bingwa Afrika tutakuwa na lengo La kuingia hatua za makundi ndio lilikuwa lengo kuu la club. Sasa mkishafikia lengo lile la kwanza, lazima mfikirie malengo makubwa zaidi. Na mnafahamu kwamba kulikuwa na agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha Simba inatoa ubingwa wa Afrika mwaka huu. Sasa kwa hiyo tumefika lengo la kwanza. Sasa kwa nini tusifikirie malengo makubwa zaidi? Sasa katika haya malengo tumejiwekea mpango. Mpango wa kwanza na kuhakikisha kwamba tunapata points 9 nyumbani. Unapokuwa na malengo, baadaye unajiwekea mipango. Ama iko hivi ya muda mrefu ya. Sasa sisi tuna strategic plan, mpango mkakati. Strategic plan, mpango mkakati mahsus wa kuhakikisha kwanza tunapata points 9 nyumbani. Na hii imetokana na uzoefu wa club zetu zinaposhiriki kwenye mashindano kama haya, lakini na hata timu za taifa. Unapopata matokeo nyumbani kwanza, unakuwa na